Shughuli za uchukuzi zililemazwa nchini huku baadhi ya wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma wakitekeleza tisho lao la kugoma.
Wahudumu hao waligoma licha ya hatua ya jana ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuahirisha agizo la kuwatahini upya madereva wote wa magari ya uchukuzi wa umma na mizigo.
Hii leo huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, matatu kugoma na kukifanya kituo cha mabasi kuwa uwanja wa kandanda na kuruka kamba. Wahudumu hao walilalamika kwenye magari yao na pia kutahiniwa upya kuendesha magari.
Tumefinywa na mafuta imefika 200 lita moja. Pande hii ingine tunaambiwa turudi shule.
Training ya madereva hiyo ndio inafinyiria kila mtu. Dereva wote si lazima awe amesoma hiyo. Sasa hata wewe ukipelekwa masomo ya lakini utaaguka.
Mambo yalikuwa sawia huko Kakamega, huku baadhi ya wahudumu wakiegesha magari yao katika kuunga mkono mgomo huo.
Mimi mwenyewe nimeendesha gari miaka 37 na harakati ya shule wakati ule nilipoenda pote ambapo mimi nakosa kufika. Mbali ya hayo wanasema tena mimi nishike kwenye mfuko, nitoe pesa nirudi kwenye shule.
Huko Murang'a hali ilikuwa hiyo hiyo, huku wahudumu wa matatu kwenye barabara kati ya Murang'a na Nairobi wakigoma.
Kwa sababu ya ile kumbukumbu ya last time ya wakati wa Sabasaba kulikuwa na machafuko town. Sasa leo kuanzia saa 11 abiria walikuwa wanakuja hapa kwa stage wanakuta hakuna magari ya kusafiri.
Khalid Abdullahi, Darubini.